Mambo vipi wapenzi, karibuni sana, ni mimi hapa. Siku ya leo nina video mpya na siku ya leo nimefurahi sana jamani. Wakati nilikuwa narekodi video nilikuwa nimefurahi sana, lakini wakati ambapo narekodi voice over, jamani, sikuwa nimefurahi kwa sababu kuna watu walikuwa wamenikosea na ndio maana hata sauti yangu pia sijui kama ipo sawa, naomba mniambie. Kwa hivyo tunaenda kutumia hizi products kuosha nywele yangu. Na hii ni baada ya mimi sijaosha nywele yangu kwa muda wa niseme kama wiki moja eh. Kwa sababu nilikuwa nafanya ile challenge ya rosemary oil na nilishapakia hapa video jinsi ya kutengeneza mafuta ya rosemary oil. Hapa mimi hapa nina lowesha tu nywele yangu. Kwa hivyo tunaosha nywele kwa kutumia hizi product. Tunaanza na shampoo. Hii shampoo ni nzuri sana, ina pofu nzuri namna ambavyo unaona hivyo. Jamani, kama unatazama video yangu hapa kwenye mtandao wa TikTok, nakuomba ukaweze kubofya pale juu kwenye alama ya jumulisha, teremuka ukaweze kunifanya nini, kunipenda pale, ulike hii video, teremka pale, kuna comment section ambapo ukaweze kucomment pale unavyofikiria kuhusu hii video, ufavorite hii video pia na ukaweze kushare na watu wengine. Na pia nipo kwenye mtandao wa YouTube. Kama haujanifollow kwenye mtandao wa YouTube, nakuomba ukaweze kwenda kwenye profile yangu pale, ukibofya tu pale kile kidude chekundu cha kimeandikwa YouTube kitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube. Kwa hivyo sasa hapa baada ya kushampoo nywele, ninachokifanya ni kwamba ninapaka tu hii ni treatment ambayo ninaenda kuiacha kwa muda wa dakika 30. Na jamani, ukifika pale YouTube nakuomba ukaweze kubofya pale kwenye subscribe na kulike video na kucomment pia. Na kama wewe unatazama hii video kwenye mtandao wa YouTube na ni mara yako ya kwanza, ninakuomba ukaweze kusubscribe pia. Kitufe chekundu kipo pale chini kimeandikwa subscribe, na pia kuna comment section, comment, na pia kuna like na kushare na watu wengine. Yaani hapa ni baada ya kuapply ile treatment ambayo imeandikwa ile 6 in 1 reconstructor. Na kuomba, unajua baada ya kufanya hivyo nakwambia nywele yangu imekuwa laini. It was very soft baada ya hapa na hata si kupaka leave-in conditioner wala mafuta. Na nimekaa na hiyo nywele kwa siku 3 jamani, na nywele ilikuwa nzuri. Kwa hivyo hizi product ni nzuri. Sasa pale ni mimi natumia hii kofia ya kusteam nywele ili ikaweze kufanya nini, kusaidia ile treatment ikaweze kupenetrate, yani itasaidia nywele kuweza kufyonza vizuri ile treatment. Sasa mimi hapa nilikuwa nasubiri tu baada ya dakika 30 jamani. Kama unaweza kununua hizi products, unaweza kununua, ni nzuri. Sijui kama umewahi tumia. Mimi hapa nywele yangu ipo laini, inakaa namna hii jamani. Oh, jamani jamani, nywele yangu imenywea nakwambia. Na unajua kwamba natural hair ikinywea hivi inamaanisha kwamba ni ipo, yani ipo katika hali yake nzuri. Asanteni sana, I'll see you in my next one. Bye bye, nakupenda sana.